Tujue mchango wa usafiri wa anga kwenye pato la taifa na mchango wake kwa ujumla katika maeneo kama ya ajira, mapato ya serikali kupitia kodi na tozo mbalimbali. Tukiwa tunajua mchango huo, tunaweza kufanya mipango na mikakati kwenye sekta hii ndogo ya usafiri wa anga kwa urahisi zaidi. Aidha, ni rahisi pia kwa TCAA na NBS kuishauri serikali ipasavyo kuhusu maendeleo na uwekezaji katika sekta hii ndogo, hasa pale inapokuwa na uhakika wa kiwango cha mchango wake katika pato la taifa. Utafiti uwe umefanyika kisayansi ili uweze kutuletea matokeo mazuri. Pia kwa kujua mchango halisi wa usafiri wa anga kwenye uchumi, TCAA inakuwa na nafasi nzuri ya kufanya kazi yake ya kiudhibiti na kutoa ushauri wa kibiashara kwa wawekezaji wa sekta kwenye sekta hii ndogo. Lakini pia inaweza kufanya maamuzi sahihi na yanayolenga kuipaisha sekta hii ndogo ya usafiri wa anga ili iendelee na kujenga ushindani dhidi ya nchi zingine. Ndugu wajumbe, tuna taarifa pia kwamba Tanzania ni kati ya nchi chache za mwanzo zilizoamua kwa dhati kufanya zoezi hili kwa mfumo mpya ulioanzishwa na Shirika la Kimataifa la Usafiri wa Anga ICAO. Ninaamini kwamba tutalifanikisha zoezi hili na kuwa mfano katika nchi zingine. Si mara zote tunapaswa tuwe watu wa mwisho, lakini pale inapowezekana tuwe watu wa kwanza na wengine waweze kuiga kutoka kwetu. Ndugu wajumbe, serikali ya awamu ya tano chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli imeamua kwa vitendo kuwekeza katika usafiri wa anga kwa kununua ndege mpya kwa ajili ya shirika letu au kampuni yetu ya ndege ATCL. Lakini si hivyo tu, ni pamoja na kuboresha miundombinu ya viwanja vya ndege hapa nchini. Sasa fedha zote hizo zinazowekezwa katika sekta hii ndogo ya usafiri wa anga lazima tujue impact yake katika uchumi au pato la taifa. Tuweze kujua kwamba utashi huu wa mheshimiwa wetu ambao amewekeza katika sekta hii ndogo umeleta impact gani katika uchumi wetu. Ni vizuri tukilitambua hilo, basi tutaendelea kuboresha kila inavyowezekana na kuhakikisha kwamba tunakuwa na mikakati inayowezesha sekta hii ndogo kuendelea kiushindani katika nchi yetu, katika kanda yetu na kwa ujumla kimataifa. Lakini pia itaturahisishia kupima mara kwa mara kwamba tukishajua kwamba tuna baseline data, basi kila mwaka tutakuwa tuna uwezo wa kujipima tumekuwa kwa kiasi gani. Zoezi hili la kubaini mchango wa sekta hii ndogo ya usafiri wa anga kwenye uchumi wa nchi yetu litakuwa ni nyenzo muhimu ya kupima maendeleo ya sekta hii ndogo kutokana na mchango mkubwa ambao serikali hii imeamua kuelekeza kwenye usafiri wa anga. Na bila shaka, baada ya kupata takwimu ya mchango, itakuwa rahisi sasa kukotoa kila mwaka nini, wapi tumefika kutoka katika ile baseline yetu ambayo tutakuwa tumeitengeneza kupitia kamati hii.
Mchango wa kutathmini mchango wa sekta ndogo ya usafiri wa anga kwenye uchumi wa Tanzania ulianza mwaka 2007. Wazo hilo lilitokana na ukweli kwamba hatukuwa na mfumo rasmi wa kutathmini mchango wa usafiri wa anga kwenye uchumi. Kulingana na taarifa zilizokuwepo, sekta ndogo ya usafiri wa anga Tanzania ilikuwa inachangia chini ya 1% tu, kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kwamba labda kuna mashaka au pengine kuna umuhimu wa kuwa na mfumo thabiti ambao utaweza kuweza kuwa unatoa takwimu ambazo zitakuwa zinaendana na uhalisia, hasa ukizingatia kasi ya ukuaji wa sekta hii ya usafiri wa anga katika kadri miaka inavyozidi kuendelea.
Baada ya kuona haja ya kufanya zoezi hili, mwaka huo wa 2007 mchakato ulianza, lakini hata hivyo mchakato huo au zoezi hilo liliishia njiani kwa kuwa tulikosa methodolojia na mbinu ya namna ya kufanya zoezi hilo, kwa hivyo likafa. Mwaka 2017 tukasema kwamba ni wakati sasa umefika kwa kuhakikisha kwamba tunalifufua zoezi hili. Tunalifufua tukija na methodolojia mwafaka na mikakati ambayo ni thabiti kwa mujibu wa taratibu, ambayo itatuwezesha sasa kuweza kutathmini na kuweza kujua mchango wa usafiri wa anga katika uchumi wa taifa. Na hii ilijitokeza zaidi hasa baada ya serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani kuja na msukumo uliokuwa wa wazi kabisa kuhakikisha kwamba sekta ya usafiri wa anga inakuwa. Kwa hiyo mikakati kama kufufua shirika letu la ndege, mikakati ya kuimarisha miundombinu, sasa hivi tuna mradi mkubwa ule wa rada ambao unaendelea, lakini na mikakati ya kufufua miundombinu ya viwanja vya ndege. Sasa mazoezi yote hayo ambayo yanatumia fedha nyingi, ambayo yanaingia katika sekta, ilikuwa ni muhimu sasa tuweze kujua mchango hasa wa usafiri wa anga katika uchumi wa taifa ni nini na uko kwa kiasi gani. Kwani kwa kufanya hivyo ndivyo tutakavyoweza kujua kwamba tunajiboreshaje kwenda mbele. Maana huwezi kujiboresha kama hujui unachangia kiasi gani.
Share za shughuli za kiuchumi kama usafirishaji na uhifadhi wa mizigo zipo kwa mchanganuo wa ISIC. Lakini tunapokuja kuangalia sekta ya usafiri wa anga, ina maana kwamba kuna shughuli za kiuchumi zaidi ya moja, na shughuli hizo za kiuchumi ni pamoja na usafiri wenyewe wa anga, kuna biashara, kuna huduma za malazi na chakula, kuna huduma za kifedha, kuna huduma za kuhudumia wasafiri kwenye viwanja vya ndege kabla hawajapanda kwenye ndege, ground handling. Sasa vyote hivi sasa tunataka tuone impact yake ni kiasi gani, na ndio maana tunavyosema kwamba Tanzania tunaweza tukawa nchi ya kwanza kwenye kutathmini mchango wa sekta ya usafiri wa anga, tuko sahihi, kwa sababu hakuna nchi nyingine yoyote ambayo tayari wameshafanya hiyo kitu.
ICAO kwa kushirikiana na nchi wanachama na kitengo cha usimamizi wa takwimu cha Umoja wa Mataifa, United Nations Statistics Commission, UNSC, wameunda mfumo huu ambao nimesema, ambao ni Aviation Sector Account. Mfumo huu unapotumiwa husaidia nchi husika kufahamu mambo yafuatayo: kutambua mchango wa sekta ya usafiri wa anga katika pato ghafi la taifa, kusaidia katika kuifahamu zaidi sekta hii na mchango wake katika uchumi na mahusiano baina yake na sekta zingine. Na kama unavyojua ni kwamba impact ya usafiri wa anga kwenye maeneo mengine ya uchumi ni kubwa. Ile multiplier effect yake kwenye utalii, kwenye kilimo, kwenye uvuvi, kwenye madini. Kwa hiyo zoezi hili litasaidia kuangalia sasa mchango wa usafiri wa anga katika sekta zingine hizo kiuchumi.